Mkutano wetu wa jana tumeazimia mambo mawili, sikutakiwa niyaseme, lakini niseme tu. La kwanza, kuwakumbusha wenzetu TFF kuwasiliana na FIFA. Lile dude lina pesa ya kutosha, naona kama limeanza kusaidia baadhi ya mashirikisho kuwasiliana na FIFA bila woga kwamba tuna hili janga, tunaamua kumalizia ligi zetu, lakini bila watazamaji hivi vilabu wanaweza kufika pale, wamefika uwanjani watu kabisa, hata pengine hata chakula wakula mchana. Sasa itakuwa ni kwa hiyo tuwasiliane na hiki chombo cha juu cha soka duniani. Lakini sio hivyo tu, tuna wenzetu wa UEFA, tuna wenzetu wa CAF. Hiki ni kipindi cha kuonyesha umahiri wa diplomasia ya michezo kwa viongozi wanaowachagua kuongoza madude kama hayo, kama TFF, kama BMT. Kwa hiyo wote nimewapa hiyo kazi kwamba hebu angalieni tufanye nini, hawa wanahitaji kushikwa mkono. Tusiseme tumefungulia, haiwezekani, lazima tuwashike mkono. Hiyo la kwanza. La pili, tunaangalia na sisi kiwizara tufanye nini, kwa sababu hata kabla ya corona nilikuwa naona hii ratiba ambayo mwanzoni nilipoingia wizara nilikuta ratiba ya TFF haikuwa nzuri, haikuwa nzuri. Unamtoa mtu Mbeya kwenda Musoma, alafu anaenda Kilimanjaro, anarudi Mbeya, anarudi tena baada ya wiki mbili Musoma. Hebu tuangalie gharama, hawa watu wanaumia sana. Nadhani kwa kweli nimeona kama kila baada ya muda kuna maboresho yanafanyika. Na kama nilivyoahidi, hata sisi wenyewe wizara tunaliangalia, kwa sababu mkuu wa nchi akishatamka, akituita, lazima tuwe na majibu yote haya. Ndio maana nimesema nimewaita wenzangu wayafanyie kazi haya yote haya, ili hata kesho, kesho kutwa akituita waziri mkuu, akituita mkuu wa nchi, tunakuwa na majibu. Na ndio sababu tupo hapa, ndio sababu kurugenzi ipo, ndio sababu BMT ipo, ndio sababu TFF hapo, ndio sababu na mashirikisho mbalimbali, na wote nadhani leo hii tutaendelea na mawasiliano nao, watupe picha yao, tutafanya fanyaje katika kipindi kigumu ambacho tunacho dhidi ya gonjwa hili la corona.